Ikiwa humuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona katika matendo yako, anakuona katika majambo yako. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ilikuwa jambo la kumwogopa Allah, jambo la kumcha Allah ilikuwa ni katika dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo alikuwa akimwomba Allah pale aliposikika akisema katika maneno yake, akisema katika dua zake, anasema walidhalika kana min du'ai nabiy sallallahu alaihi wasallam as'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada. Kama Bwana Mtume alikuwa akimweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba ninakuomba uniruzuku kukuogopa wewe fil ghaibi wash-shahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niruzuku kukuogopa wewe nikiwa sionekani na wakati ninaonekana, nikiwa nimejificha na nikiwa mbele za watu. Niruzuku nikuogope nikiwa kwenye macho ya watu, lakini pia nikiwa nimejificha, nikiwa sionekani. Akasema ay as'aluka makhafataka fima la tarahu ayunun nasi, ninakuomba nikuogope wewe, ninakuomba uniruzuku kukuogopa wewe katika jambo ambalo macho ya watu hayaoni, pale ambako watu hawanioni, lakini wafima yushahidunahu wayubsirunahu wayudrikunahu, na hata pale ambako macho ya watu yanafika, pale ambako macho ya watu yanaona, pale ambako macho ya watu yananiona, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba uniruzuku. Namna ya kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume anamuomba Mwenyezi Mungu amruzuku kumwogopa Allah akiwa anaonekana na akiwa amejificha, akiwa mbele za watu ama akiwa peke yake, akiwa mbali na jamaa zake ama akiwa na jamaa zake, au anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ndugu zangu ni kufahamu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona na anayajua yote ambayo tunayafanya, lakini ni khabirun bikulli a'malina, lakini mjuzi mno, mtambuzi mno kwa matendo yetu yote tunayatenda, kwa hali zetu zote tulizonazo, fi sirrina wa jahrina, tuyafanyayo kwa siri na tuyafanyayo kwa wazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona.